Kuelekea katika mchezo wa NBC Premier League, mchezo unaokutanisha watani wa jadi Simba na Yanga, mchezo utakaochezwa hapo kesho majira saa 11 kwa majira ya Afrika Mashariki, mchezo utakaopigwa katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Hapa nipo Karume, nakutana na mashabiki wa soka wa pande hizo mbili, Simba na Yanga, lakini pia mashabiki wengine wa soka nikimaanisha wengine wa ligi kuu Tanzania bara. Jina langu ni Irene Kilango, nyuma ya kamera ipo Hilar Daudi. Hii ni Global TV. Mambo zenu?
Mambo mazuri.
Uko salama?
Fresh.
Mbona kinyonge?
Ndio tunajua tulikuwa tuna enjoy hapa, tunapiga stories za na kahawa inanyweka, wala sio kinyonge.
Mchezo wa kesho sasa, mchezo wa ligi kuu ya NBC. Kwako wewe kuna tofauti yote ambayo unaiona ama mtazamo wako katika mchezo huo upoje?
Katika vilabu vyote au baadhi ya klabu, maana vilabu viko viwili kesho unapiga, kuna Dar es Salaam Young Africans, kuna Simba Sports Club. Nikianza na Simba. Simba sijui kama watakuwa wako sawa sawa, kwa sababu hata kutoka kule kuja huku walichelewa kidogo. Sijui tatizo ilikuwa ni usafiri ama ni ndege. Ilikuwa iliwapeleka na kuwaacha, alafu ikawarudia baadaye, maana walichelewa hata kuja kuanza kambi ya kujiandaa kwa ajili ya mtani. Sasa sidhani kama Simba Sports watakuwa wako sawa sawa, watakuwa na quality ya kuweza kuhimili mikiki mikiki ya wananchi, sababu wananchi wanapiga paredi, si mchezo. Kwa hivyo kama watakuwa wako sawa, basi mechi na imani atakuwa iko nzuri, kwa sababu Dar es Salaam Young Africans kwa msimu huu na imani mtu aliyepata suluhu anaweza akawa na Mongo. Simba sina imani kama anaweza akapata suluhu, lakini inawezekana kwa sababu Simba nayo si timu ya mpira wa miguu, inawezekana akapata suluhu, lakini sitegemei sana kwenye suluhu kwa sababu maandalizi ya Dar es Salaam Young Africans sawa ni kuchukua alama zote tatu, sawa, yani kuendelea mbele zaidi. Sasa kama tutapata pointi moja, maana yake tutakuwa tumefeli, lakini kama tutapata pointi tatu, maana yake tutakuwa tunamwacha mtani kwa alama tano. Alama tano maana yake ategemee tuje tusuluhu, na tushasema slogan yetu safari hii sio suluhu, sawa? Yani maana yake tunaziba vile viraka. Yani viraka ni vipi? Viraka ni sehemu kama Mkwakwani ambapo tulipoteza point tatu, sawa?
Katika msimu uliopita.
Ya msimu uliopita. Sehemu kama Moshi ambapo tumepoteza alama moja, alama mbili, sawa? Yani maana yake tunaenda kuzichukua zote sasa. Unaona? Ndio maana tumeanza na Mongo, ujue anatuletea upinzani kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka. Toka na Mongo historia ya klabu yao toka ipande daraja la ligi kuu, tumewafunga kwenye FA tu. Hapo na Mongo tulipomfunga. Lakini tangu na tangu na Mongo ni mpinzani wetu. Sasa hivi tunaona na Mongo kidogo na Azam wanaweza wakawa wapinzani wetu. Sasa Simba naye sidhani kama atakuwa mpinzani wetu. Kwa hivyo nategemea, kwa sababu Simba katika wanyonge ambao nawapigaga mara nyingi afu nishapiga mara nyingi, Simba yumo. Kwa nategemea mechi ya kesho, kama Simba akiamka salama aje azuie suluhu kama ataweza.
Wana Simba mpo?
Wapo wanasikia. Wafikiri labda naongelea nyumbani. Siongelee nyumbani, naongelea hadharani, na wao ni wengi kuliko sisi hapa. Sawa, kwa sababu wameshawahi wamemaliza kazi zao mapema, wamekuja hapa sehemu ya kujimwambafai. Lakini kwa voko hizi zinazoweka, nafikiri mwana Simba atakayekuja kunipinga atakuwa huyo ni mbishi kweli kweli, na atakuwa anaona mbali kuliko. Kwa sababu mimi naona na naona na ninachokiona sijawahi kuongea na nikadanganya. Nafikiri kesho kuna goli takriban tatu.
Goli tatu.
Goli la kwanza kabisa anafunga Saido Ntibazonkiza. Huyu hajawahi kumsema toka tunaanza mdahalo wetu hapa. Kwa sababu si MAYELE watamdondosha. Wakimdondosha MAYELE, kuna mtu anaitwa Saido Ntibazonkiza. Huyu ni bingwa wa free kick Afrika yote. Sawa? Yaani ukienda kuuliza national lao wanamfahamu. Ukienda huko Ulaya ndo kabisa balaa. Kwa hivyo yule ni bingwa wa mipira iliyokufa. Kwa hivyo kama watafanya makosa ya kumdondosha Feston Kalala MAYELE mara kwa mara, Faisali si mtu ambaye mtu akuchezea sana mpira. Kwa hiyo Faisali yeye hataki mbwembe. Ukimdondosha anajua kuna mtu ambaye ni special kwa kuua hizo biashara za mipira iliyokufa. Sisi sio kama wenzetu, yani mipira 10 mpaka penalti wanakosa siku hizi. Sio na matatizo gani? Kwa hivyo sitegemei kama Simba ataachwa salama. Simba anasema hivi mara ya mwisho, Simba ende kwa siku ya kesho akazuie suluhu. Najua tajiri kawaahidi kitita, lakini chini ya kapeti.
Shilingi ngapi?
Hela nyingi tu. Unajua
Ninong'oneze bwana.
hii siri ya kambi hii. Hii tukisema hapa nafikiri wengi watazungumza, baadaye watanifuata, oh, imeona inakuwaje kuwaje na nini. Sasa hiyo tunaweka chini ya carpet kama ilivyokuwa chini ya carpet. Lakini wameahidiwa kitita. Afu Yanga kimya kimya. Hatuahidi pesa, tunaahidi quality ya wachezaji. Kwa sababu kuliko kuwa na Mangala, kuliko kuwa na MAYELE, sawa, palipokuwa na Khalid AUCHO, sawa. Hawa watu unawapata klabu gani barani Afrika? Hebu nitajie. Huyo Chama mwenyewe ndio maana balaa lile kalikimbia, kaona hii aibu.
Chama kakimbia, sasa hivi wanabaki Oro, anaenda kwa babake Chama, si wanamuomba radhi arudi. Sasa hata akirudi anakuja kufanya nini? Alafu ni klabu gani duniani na msajili mchezaji hata miezi 6 bado uende ukapige magoti tena unataka kumrudisha? Jamani, ili si balaa. Makambo unamuona karudi Yanga lakini amestruggle kule karibu msimu na nusu, ndio maana amerudi Yanga Africa. Kwa hivyo nafikiria Simba Sports Club kwa pamoja na vijana wao akina Kibu Dennis, wao akina sijui nani nani wote wote wote. Sawa, waende wakajipange na mwalimu si Franco si nani yule Muhindi, aende akapange kikosi vizuri ili apate suluhu. Kwa sababu akifungwa balaa zito litatokea. Hawaoni hatari kufukuza mwalimu japokuwa hana hata miezi 3. Simba hiyo wanaweza. Kwa hiyo naomba waende kesho kwa tahadhari nzito ya kuzuia suluhu. Asante.
Mtazamaji wa Global TV, huyo ni shabiki wa Yanga Lia Lia, anakuambia kwamba kesho Simba waende kuzuia suluhu. Yuko hapa shabiki wa Simba, amesikia tambo zote ambazo ziko hapa. Mambo mzima, unaitwa nani?
Safi. Mzima kabisa. Naitwa Jonas John.
Jonas, umesikia tambo kwamba hata pesa imeahidiwa ziko chini ya kapeti, kitita kizito.
Hayo ni maneno ya Yanga tunajua. Kwa sababu hata Lady Arrows alipokuja hapa, Manara alisema kwamba Simba nakufa goli 3, baadaye akafa wale. Kwa hiyo ni maneno ni kibao yani. Kashindwa kugeuza, kitakuja kugeuka kwao wenyewe kwamba apigwe 3. Kwa hiyo ni kibao tu hicho. Kwa hiyo tunajua sisi timu yetu ni nzuri sana. Sitogusia sana huko kwa sababu timu yangu mimi naiamini na kocha wangu kuja ujio wake pale nauamini kwa sababu mechi zake zote alizozicheza zote nimezifuatilia nikaangalia uwezo wake alionao ni mkubwa sana. Na hana kawaida ya mbinu moja kama kwa sababu huyu kocha wa Yanga tunamjua mbinu yake ni moja kwa sababu hana kikosi ambacho akijua kwamba anaweza kukibadilisha. Tunajua kabisa kwa sababu huyu Yakuba Sonia ishaumia, tunajua kabisa Saidio ndio atafanyaje, ataanza. Kikosi chake ni kile kile tumeshakijua, lakini hadi leo ukimuuliza mwana Yanga hajui kikosi cha Simba ni kikosi gani ambacho kitakachokuja kuanza, hata nyuma, katikati, hata mbele, kwa sababu kimefumbwa kile. Kwa sababu hiyo nitakuwa kama surprise kwa wana Simba kesho, kwa sababu wana Simba kesho tujitokeze pale uwanja wa Mkapa, kwa sababu kitakachokuja kutokea pale ni mauaji makubwa sana mbele ya Yanga.
Habari yako?
Salama dada.
Unaitwa nani?
Naitwa Osmani.
Osman, mbona kama umepoza au ni tambo za shabiki aliyetoka hapa?
Hapana, sipozi, sijapoza, ndio nilivyo tu. Ila nina madini mazuri tu.
Niambie sasa, hem tupe ya madini bwana.
Bana, kesho Mfugale kwa Mkapa watu 60,000 wanaenda kuangalia mpira mzuri kabisa haijawahi kutokea hapa Tanzania. Tumetoka kwenye sherehe ya uhuru tunaelekea kwenye dabi sasa.
Ligi kuu ya NBC.
Waacha maneno. Hatoki mtu kesho, hatari.
Nani sasa atatoka?
Bana, tumezoea unajua kwamba kuelekea ili dabi, mimi ni mshabiki wa Yanga, lakini mwaka huu sijaona shamla shamla ya wanasimba kama vile tunapopata tabu sisi. Maana sisi tunapata tabu gani? Tunazidi sana tunaiteteaga sana Yanga. Yaani mwana Simba sasa hivi ukimuuliza anakuambia dabi ngumu. Yaani dabi ngumu maana yake ni kushindwa huko. Ukimuuliza bibi anakuambia dabi ngumu.
Wako hapa.
Lakini sio maneno yao ya siku zote. Yaani wana mapungufu.
Hamjawazoea hivyo.
Yaani wana mapungufu kulingana na kikosi chao. Leo hii ukiichukua Yanga, kikosi chao kinajulikana tu, namba 1 mpaka 11. Kama atakosekana labda kutokana na majeruhi ya mchezaji mmoja, labda mbadala yupo. Lakini leo Simba, leo huyu kesho yule. Mpaka sasa hivi wana Simba hawajui kwamba pale katikati nani akae. Yaani kuidhibiti ile bato ya Yanga. Wewe bato ya Yanga dada katikati hujaifuatilia. Yaani pale kuna AUCHO, kuna Bangala, kuna mtoto Faisal Salum, mtoto wa Zanzibar. Unamjua kwanza huyo?
Hem tupe sifa zake.
Sifa zake huyo yeye kuchukua mpira na kupiga, yani ile pasi za uchanganishi zile. Kwanza ni mgumu. Aliweza kuwamiliki wachezaji wa Simba kina Lewis Miquissone, wakina Chama. Chama akaonekana sio mchezaji kipindi hiko. Mzee mmoja alisema Chama sio huyu. Alikuwa Faisal na Tonombe Muko kwa peke yake. Sasa hili bato la sasa hivi mpaka sasa hivi hapa wana Simba wanatumia nguvu kubwa kumwangalia kesho kocha gani, yani kocha huyu atatumia mbinu gani kwenda kuidhibiti Yanga. Kwa hiyo haya maneno sisi sasa hivi tushatoka. Sisi hatupati tabu nguvu nyingi, tunajua kabisa kikosi chetu kinaenda na ushindi. Sasa basi nitamwangalia kocha wa Simba, je, ni mtaalamu kama kocha wa Yanga? Kwa sababu Simba alivyokuwa kikosi chao kipo vizuri, kocha wa Yanga alikuwa na mbinu kwamba niingie bato tu bato, si ndio ili nikawamalize Simba. Sasa hivi Simba bora, Yanga bora. Sasa huyu kocha wa Simba ataenda na mbinu gani kwenda kuidhibiti Yanga? Ina maana pale ndo nitamjua kweli huyu kocha yupo vizuri.
Lakini utabiri wako kesho upoje?
Kizuri yani mimi najua Yanga anashinda. Anashinda, ila kama kocha wa Simba atapata suluhu au atashinda, Yani nitamsifu sana. Yani nitamwona huyu kocha, yani alikwenda na mbinu gani akaidhibiti Yanga kwa ubora ule.
Hapa niko na Mo Dewji Karume. Zamani alikuwa akijiita Haji Manara Karume. Ghafla baada ya Haji Manara kuondoka, kibao kikageuka akajiita Mo Dewji. Mambo mzima hivi, mbona kama umepoa leo?
Poa. Niko poa.
Sijakuzoea hivi ujue.
So kawaida yangu kusema nimepoa kwa sababu aga siwezi kupoa kwa sababu kila siku na vitu vipya. Kwa hiyo ukiniambia nimepoa, labda uko unanilazimisha tu kwa sababu umeamua kuniambia nimepoa. Sijai kupoa.
Au ni tambo ambazo zimetoka hapa kuzungumza?
Hapana, labda tu tuseme kwa sababu serikali imetutolea vibanda, jua kali inaweza kalifaa mtu kupoa. Lakini kwenye maneno hapo hapoagi mtu hata siku moja.
Haya, hebu tuambie sasa leo una lipi la kuzungumzia kuelekea katika mchezo huo wa ligi kuu ya NBC, mchezo utakaochezwa hapo kesho, dabi ya Kariakoo, watani wa jadi Simba na Yanga.
Ase, yani ujue nyi waandishi wa habari naona kama mnatukosea heshima sisi wa kimataifa. Sababu kitendo cha kutufananisha na watu wanaoshiriki ligi ya mkoa na watu wanaoshiriki ligi mbili, ligi za kimataifa na ligi ya mkoa, ni makosa makubwa. Alafu game rahisi, game ambaye inaweza matokeo dakika 45 ikafahamika nani kashinda, alafu mnaita dabi. Mtakuwa ni matumizi mabaya ya muda au kuliongelea swala la mpira. Yaani tungekuwa tu serious. Yanga kesho tuangalie anaweza akapata sare kwa Simba kutokana na kikosi chake alichonacho. Ni kikosi cha kuungaunga na manati, na ndio maana ligi nyingi zinamshinda. Sababu yeye kazoea kucheza ligi moja, mechi moja tu, mechi ya Simba na Yanga ndo anaweza akaicheza. Hizi mechi zingine ni wenyewe unaona kabisa wameshajipapanua wenyewe. Wapinzani wao ni kina Azam, kina Namungo, kina KMC, hao ndo washindani wao. Kwa hiyo mechi ya kesho 90% wenyewe wana Yanga wanajua kabisa kutoboa sisi ni issue. Ikitokea matokeo ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu mpira una matokeo matatu, wanaweza akachukua pointi 3 au moja. Bahati mbaya hata kunguru anaweza akamnyia binadamu akaonekana na shabaha, lakini sio kweli. Kuna bahati, inaweza kukaa upande wao wakapata pointi 3. Lakini swala la kufungwa liko pale pale. Yaani achana tu na yuko kocha mzungu alokuja, si Pablo Franco sina nani kutoka huko Spain. Mimi Simba wangenipa kazi yangu pale niwaonyeshe shughuli kesho. Kwa sababu na watu karibu wanne pale wanaweza kukupa matokeo dakika 12 tu.
Kazi gani
Una Sako fundi wa mpira anaweza kutafutia penalti kwa dakika yote. Idadi ya mechi tulizocheza mechi 7 tu, angalia ili ujue Simba ni hatari. Angalia watu wanavyopewa miredi card. Hivi kuna red hata moja mtu kapendelewa. Yaani kazulumiwa mtu akaona ili refa leo umekosea. Katika zile mechi 5 zilizopita zote watu wamekula red card. Kila mechi red card, red card, red card. Alafu ukija ukiangalia huyu Bernard Morrison wakili msomi, Yanga waswali waombe kesho si amke anaumwa, kwa sababu toka tumewapora baada ya kujihakikishia hii ni scout yetu, hatujawahi kumtumia kwenye mechi ya dabi. Swala la kesho, yani ukimwangalia Bernard Morrison fundi, njoo Lali Bwali amtie pale katikati. Njoo huyu mtoto Mtanzania ambaye alikuwa anamlazimisha sio Mtanzania, sio Mtanzania. Sasa tukaambia si Simba hatujawahi kushinda jambo. Yaani tukiamua hata rais wa Marekani ndio anaweza kumbadilisha raia akawa Tanzania. Sio yule tu. Kwa hiyo ni swala kwetu lilikuwa ni dogo mno. Tumeweza kumchukua Kibu Dennis yuko pale. Sasa una Kibu, una Bwalya, una Sako. Waweke kati pale. Muangalie yule Eric Kibangala anavyotumia nguvu kukaba. Njoo muangalie huyu AUCHO. Njoo muangalie huyu Fei ambaye marefu anambeba kila siku. Kwa mfano kuna baadhi ya matukio yanatokea uwanjani, yani wewe ukiwa mtu wa mpira unasema kabisa hii timu bila kubebwa au kupewa mbeleko hapa na hao marefari. Yanga kutoboa mechi ambayo inaweza ikachezwa kihalali dakika 90 hawezi. Lazima mwamuzi akae upande wake ili kuweza kuwalinda Yanga wasiaibike. Kwa sababu ni timu kidogo ambayo inapendwa pendwa na viongozi. Kwa hiyo baadhi ya viongozi sasa ili kuficha aibu zao inabidi waiandae Yanga ionekane ni timu kubwa, lakini kwa mechi kama Simba na Yanga kunguru anaweza kumnyia binadamu.
kwa mchezo wa kesho sasa? Kwako unaona nani atakuwa man of the match, lakini pia mchezo utamalizika kwa upande gani kushinda?
Ujue swali lako ni rahisi sana, lakini mimi naweza nikapanga kikosi changu kesho na yeye kocha akanisurprise na kikosi kingine. Kwa sababu Simba ndo Afrika Mashariki ndio timu ambayo iko kibiashara.
Mpanga cha kwako kama mashabiki.
Ala. Cha kwangu mimi nambari 1 nitamweka yule yule namba 1 wa kimataifa na kitanzania na Mtanzania halisi ambaye anacheza ligi mbili kwa sasa. Bado FA haijaanza, Aishi Salum Manula. 2, sababu Shomi Zewe yuko fiti, tunampa acheze kesho. 3 atamaliza Shabalala. Namba 4 anacheza Dennis Ocheni Onyango. Alafu kale kuna kajitu pale Yanga kanajifanya kana nguvu nguvu, unakatia Enonga pale. Kale kama MAYELE kale ili kasitembee kale. Unakatia Enonga pale, acheze namba 5. 6 anamaliza na Tadeo Lwanga. 7 njoo na Bernard Morrison. Namba 8 njoo na Lali Bwalya. Namba 9 njoo na Kibu Dennis. Namba 10 njoo na Osman Papi Sako. Mapema tu.
11.
11 unamalizia na HD huyu Hassan Dilunga. Mapema tu, yani dakika 45 Kama unavyokuwa unaona Ruvu walivyoteseka. Mapema tu mechi imeisha, tunabaki tunachezea mpira.
Kwa mnawachukulia Yanga kama Ruvu?
Sasa Yanga na Ruvu si uliona bila kubebwa wangepata matokeo. Mayele sikashika, alafu nyinyi waandishi habari hata msemi. Baada ya kuwapa red card ya uongo, sawa. Dakika 45 kipindi cha pili, refa akapiga hesabu hapa ameshakula hela za watu. Hii mechi kama itaenda hivi, hii mechi baadaye ngumu.
Una ushahidi?
Na ushahidi vipi? Kwani matukio mengine si ushahidi tosha? Wewe mtu anashika Mayele useme ushahidi gani? Ushahidi gani sasa? Na maana refa hana macho. Mimi ambaye niko kwenye TV, KTV kidogo naona, yeye ambaye anaangalia live. Ule ushahidi tosha, ushahidi gani tena? Ile rushwa, mtu kashika mpira, mtu mwingine anaweka tuta ili kuwamaliza Ruvu. Lakini Ruvu akamwambia baba, hata kama mmetupa kadi, sisi tunaweza kuchezea mpira. Wale wasumbua. Yaani bila mwamuzi asingetoboa. Sasa kesho sasa waombe tena dua, kwa sababu sisi hatuangalii mwamuzi akae upande wao, akae kwetu. Sisi kushinda lazima, na wakipata sare ni bahati mbaya. Wakitufunga ni kunguru kamnyia binadamu.
Haya bwana, anamaliza kusema hivyo shabiki huyu wa Simba, akiamini kwamba ikitokea wamefungwa kunguru kamnya binadamu, yani bahati mbaya. Habari yako?
Safi, hali vipi?
Salama kabisa. Umesikia maneno alikuwa akiongelewa hapa?
Nimesikia kwanza kwa jina naitwa Katias Boniface, mwenyeji wa kule Kiwalani kule mtaa kwa Gude kule kwa mama mwetu anaitwa Fatma Nokundu. Wanalijua kwa hilo. Hali vipi lakini?
Salama kabisa.
Ndio, mechi ya mchezo wa kesho ni mzuri.
Kuelekea mchezo wa kesho.
Tena ni mzuri sana. Kwanza mimi nawaambia kwanza madaktari kwanza. Yaani madaktari kesho wawekee wagonjwa wote vingamuzi waangalie mpira watapona. Watapona madaktari wote. Hata wafungwa wale ambao anapingu wamfungue. Angalie mpira naye ashangilie namna hivi. Watapona, watafarijika kwa sababu wananchi wako kila sehemu kuhakikisha mnyama anafanyaje? Tunamla mkia.
Ngoja tumalize sasa na utata ambao uliopo. Hivi Bernard Morrison ikitokea akawafunga itakuwaje?
Bernard Morrison ni mchezaji mzuri. Siwezi kusema ni mbaya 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 kwa matendo yake ambayo anafanya, mara kuvua nguo, sijui kufanyaje. Haya ndio matendo mabaya.
Kia akawafunga itakuwaje?
Kama akitufunga ndani ya mchezo katufunga, lakini labda yeye ndo asababishe itokee labda sare. Sisi naamini kwamba Simba tunawafunga.
Hofu yenu ipo kwa nani pale Simba?
Hofu ya sisi Yanga kwa Simba mchezaji kwa mmoja mmoja. Kwa sababu kama Kibu Dennis ana nguvu. Ndio kama sema wengine wanasemaga wale ambao wawindaji wale. Unasikia yule jamaa guruwe lile. Yule jamaa guruwe lile. Yaani akija ana kitu kidogo mguuni anafanyaje? Na kidogo naweza nikampa kidogo mantiki kidogo anaweza kaisumbua kupitia upande ule kule kidogo. Lakini sio sana. Ni mchezaji
Mwingine?
sijaona. Kwa sababu Bwalia mwepesi tu. Bwalia mwepesi. Ukimtaja Kagere naye chenga ajui. Sasa Kagere chenga zenyewe ajui. Kagere kamchenga nani?
Haya bwana, namaliza hivyo shabiki huyu wa Yanga. Lakini hapa yuko shabiki wa mwisho ambaye nitamuhoji kwa siku ya leo, shabiki wa mwekundu wa Msimbazi Simba, yuko hapa anatabasamu tu. Umesikia, lakini mwenzako anakushania hapa kwamba Kagere chenga ajui.
Sasa kwani watu tunataka chenga, tunataka magoli.
Naona umemaliza kwa kumjibu. Niambie jina lako, unaitwa nani?
Nasoro.
Nasoro. Nasoro, mchezo wa kesho wa ligi kuu ya NBC, kwako unatarajia kitu gani kitatokea pengine?
Nachotarajia Simba kupata pointi 3 kwa sababu nikiangalia katika mechi muhimu zote Simba anahitaji jambo lake, hajashindwa ndani ya misimu hii. Maana yake nikikwambia hivyo, umeangalia mwenyewe Kigoma, Simba alihitaji kombe kupitia kwa mtani wake akachukua. Sawa. Simba alihitaji kwenda fainali ya FA uwanja wa kwa Mkapa aka Lupaso, akampiga mtani goli 4. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo na kesho Simba anaingia kwenda kuchukua pointi 3 ili akae yeye juu. Ndani ya msimu huu hajawahi Yanga kushinda akakaa juu ya Simba, kumfunga Simba, lakini Simba anaweza kesho anashinda na kwenda kukaa juu. Ingekuwa mechi Simba anaongoza ligi tu ningekwambia lolote linaweza likatokea. Lakini kwa sababu mechi ya kesho Simba anahitaji kwenda kukaa juu. Ana wachezaji bora, mwalimu anafikiria mwanzishe mchezaji gani. Ukimwangalia mwalimu wa Simba anafikiria nani aanze, nani asubiri. Mwalimu wa Yanga afikirii. Yaani yeye kashajua kikosi kipo hivi. Hawezi akamwanzisha Mchimbi akamweka Saido nje. Lakini kocha wa Simba ana uwezo wa kumweka Mkude nje akamwambia Mzamiru cheza pale na Sadio Kanouté. Lakini kocha wa Yanga hawezi kumweka Yaniki nje akamwambia cheza na New Zawadi Mawia. Yaani yeye kikosi chake kashakijua.
Tuambie katika ligi kuu ya NBC mchezo huo kati ya Simba na Yanga, Simba wakiwa nyumbani, wewe hofu yako kwa Yanga ni ipi?
Hofu Yanga sina hofu nayo kwa sababu Yanga ni timu kama timu nyingine. Nitakuwa na hofu nayo gani? Navoenda kuikabili Mbeya City ndo nitavoenda kuikabili Yanga. Nilivyoenda kuikabili na Red Warriors ndo nitavoenda kuikabili Yanga. Kwa hiyo kwa sababu hii mechi inahitajika lazima Simba ashinde, basi atakwenda kutafuta pointi 3 ili ashinde. Ikitokea akifungwa ni moja ya nini? Ya mchezo. Matokeo ya uwanjani huwezi kuyafanya nini? Ukayakataa. Lakini sitokee kwa upande mmoja akasema mwamuzi kawabeba upande fulani.
Taarifa za chini chini nasikia kwamba eti mnaomba mvua inyeshe bwana.
Mvua ikinyesha ni mipango ya Mungu, hawaombi Simba tu. Hata wewe unaomba mvua. Huoni mvua ivonyesha sasa hivi umependeza, lakini mvua ivyokuwa ungetoka jasho. Kwa hiyo mvua tunaiomba wote.
Nasikia zile taarifa za mchezo uliopita dhidi ya Red Arrows. Mnaomba mvua inyeshe mchezo uwe kama wa siku zile. Kuna ukweli?
Sisi tulishinda sio kwa ajili ya mvua, tulishinda kwa uwezo. Kama pale tulishinda kwa ajili ya mvua, je, wale kule kwao si wangetupiga hata goli 2 bila tu au goli 3 bila? Lakini si umeona mwenyewe kule tumeenda kupambana. Tumeenda kupambana, tumelinda tulichokuwa nacho, tumeweza kukilinda, tumerudi hapa, tunasubiri draw tuipangwe. Maana sisi mkamo wetu mkubwa wenzetu wapo kule. Na ndio tunachokaa tunafikiria. Tunafikiria kuifunga Yanga kesho ili tukae juu. Tukishakaa juu tusitoke pale ili mwakani turudi tena klabu bingwa. Sisi hatufikiri kitu chochote, ni kwenda kucheza klabu bingwa. Ili tucheze klabu bingwa ni lazima tuwe mabingwa kwetu. Kwa sababu lile kombe la mabingwa sio kombe la kubebwa lile. Kama una uwezo unarudi mapema. Si umeona ndugu zetu nje ndani. Hauja ulijui hilo. Kama nje ndani ndugu zetu walijaribu kule, waliona rais alituambia corona, tunawafunga wagonjwa wa corona, tukaambia na nyinyi ndio ni mwafunge. Nje ndani wamepigwa. Wamerudi sasa hivi hapo wanakuja kupanga mikakati ya kuwadhulumu Namungo na kuvizulumu Ruvu Shooting. Kushika na shika MAYELE, penalti inakwenda kwa Ruvu Shooting. Kule wa kumdhulumu wameshindwa. Sasa hiki alichokisema sisi tunawaonesha kesho kama sisi wakubwa. So anasema sisi wabovu, sisi wakubwa, kiwango hakijashuka, kesho tunachukua pointi zetu kwao.
Unawasikia wakisema.
Wanajua wanacheza na mkubwa. Wao wenyewe wanajua wanacheza na mkubwa.
Lakini wanasema
Wanacheza na baba wa Afrika Mashariki na Kati sasa hivi kimpira. Hilo kwanza wanalitambua. Yeye ndo baba yao. Na ndo
sasa hivi sio kama zamani bwana. Zamani mlikuwa kipindi kama hichi mnatamba kweli.
tutambe nini sasa? Tushachoka kutamba kwa sababu tunajua kama ubingwa tushachukua na tunaendelea kuchukua. Wewe hujui kama ubingwa msimu huu tena mara 5, kwani mara 10 zimetimia? Mara 4 zimechukuliwa kiwa na Manara yuko hapa. Mara 6 tumemtuma Manara aende kule.
Kumbe mmemtuma.
Tumemtuma aende kule ili tupate mara 6 vizuri.
Hayo ndiyo yanayojiri hapa katika kibanda cha kahawa Karume, wanapaita wenyewe Karume Coffee Center. Jina langu naitwa Irene Kilango, nyuma kamera alikuwa Hilary Dauda. Tulikuwa tukizungumza na mashabiki katika kuelekea katika mchezo wa ligi kuu ya NBC ama NBC Premier League, mchezo kati ya Simba na Yanga. Simba wakiwa nyumbani, mchezo huo utakaochezwa hapo kesho majira saa 11 kwa majira ya Afrika Mashariki. Nikutakie wakati mwema.
Wanafunzi wote wa vyuo vya kati na juu nchini, muhula wa masomo sasa umewadia. Mnakumbushwa kukamilisha usajili wenu katika vyuo vyenu ili kupata kadi za bima ya afya ya NHIF. Kadi hizi zitawezesha kupata matibabu mnapokuwa chuoni, wakati wa likizo na wakati wa mafunzo kwa vitendo, yaani field. Mchango kwa mwaka ni shilingi 50,400 tu. Mwanafunzi, kumbuka ni bima ya afya ya NHIF tu ndiyo itakayokuwezesha kupata huduma bora za matibabu popote nchini. Ni rahisi, fika katika ofisi ya mshauri wa wanafunzi, yani Dean of Student wa chuo chako na kukamilisha usajili wako, na kisha utapatiwa utaratibu wa malipo ya mchango wako. Utakapokamilisha hayo, kadi yako utaipata katika ofisi ya Dean. Kwa maswali na maoni, tafadhali tupigie kituo cha huduma kwa wateja 0800110063 bure. Kumbuka, kitabu bila bima ya afya hakipandi. Tangazo hili limeletwa kwako na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, NHIF.